Naitwa Amina Mfaume, ni mkurugenzi wa Champion Rise Sports. Champion Rise Sports ni kampuni ambayo ina deal na sports na ni all sports. Mwaka huu kama ulivyo mwaka jana tumeandaa tuzo. Hizi tuzo ni maalum kwa ajili ya mchezo wa kuogelea na wale wote ambao wanasapoti mchezo wetu wa kuogelea. Hii ni mara ya pili kuandaa tuzo hizi. Mwaka jana ndio ilikuwa mara ya kwanza, na lengo kubwa ni kuona kwamba ni mchezo wa kuogelea kila siku unazidi kukua, lakini bado hamasa ni ndogo kwa Watanzania. Kwa hiyo kwa tuzo hili tumeona kwamba tutazidi kuencourage wachezaji, supporters na vile vile watu ambao wanaupenda mchezo huu ili kuweza kusaidia. Na kama ilivyo mwaka jana tulipata nominees walikuwa ni 120 na baadaye tukaja tukapata finalist, lakini mwaka huu wameongezeka, tulipata nominees 160 na tumebakiwa na finalist 60, ambapo Jumapili tarehe 19 pale Hyatt Regency Hotel ndo itakuwa ni final na ndo award ceremony itakapofanyika. Mgeni rasmi, tunatarajia mgeni rasmi kuwepo ni naibu wa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo pamoja na viongozi wa michezo nchini, ukianzia Baraza la Michezo, wizara pamoja na TOC, bila kuwasahau chama cha kuogelea. Tuna categories mbalimbali katika tuzo zetu. Kwa upande wa waogeleaji tuna categories ya Swimmer of the Year, ambapo mchezaji huyu ni yule mchezaji ambaye kwa mwaka mzima ameweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje na amepata medali za gold au silver. Pia tuna kipengele cha Most Improved Swimmer. Hii ni kipengele ambacho kuangalia times za swimmers ambazo zimeimprove. Tuna Most Dedicated Swimmer ambaye naye ni mchezaji ambaye amekuwa hamis mazoezi na amekuwa ni kila siku yupo katika kuhakikisha kwamba anaendelea. Pia tuna upcoming swimmers. Katika swimming tuna wale watoto ambao tunawaangalia kwamba in future watakuja kuwa waogeleaji wazuri. Kwa hiyo kipengele hicho kipo cha upcoming swimmer. Na pia tuna kipengele cha para swim ambacho kinahusisha para. Nikisema para nadhani waandishi wa habari mnaelewa, ni wenzetu ambao ni disabled, ambayo pia tuna kipengele hicho kwa sababu katika mchezo wetu pia tuna waogeleaji hao, na tuna kipengele ambacho kinahusisha makocha ambacho kuna categories tatu kwa makocha. Kuna learn to swim, kuna seniors coaches na development coaches. Pia tuna Hall of Fame. Hall of Fame contributor ni wale ambao wahamasishaji sana wa mchezo wa kuogelea, na hii imegawanyika katika maeneo mawili, moja ni athletes na moja ni leaders au individuals. Kwenye athlete ni wale wachezaji ambao wamesha retire mchezo wa kuogelea lakini still wanaendelea na swimming. Lakini vile vile tuna vipengele vingine ambapo kuna club manager of the year, pia tuna sports journalist ambaye wamekuwa wanasupport mchezo wetu, kuna digital and medias ambao walikuwa wanasupport pia mchezo wetu. Lakini vile vile tuna kipengele ambacho kinaongelea coaches ambao wanafundisha pia para. Kwa hiyo hivyo ni vipengele vyote ambavyo tunavyo. Lakini bila kusahau, nimesahau kipengele kimoja ambacho ni stroke award. Hii tunaiita Flames, ni wale wachezaji ambao wako katika stroke mbalimbali na wanafanya vizuri.
Naitwa Ali Nchahaga, ni marketing manager upande wa Champion Rise, kuratibu zoezi zima la Athlete Awards msimu huu wa pili. Nashukuru sana media kwa support yenu kuendelea kutoa hamasa ya huu mchezo kama alivyoelezea mkurugenzi hapo awali. Mchezo huu wa kuogelea umekuwa ukichukuliwa labda ni mchezo labda wa watu wa hadhi fulani au maisha. Hapana, kimsingi Watanzania wote wanatakiwa waweze kuchangamkia fursa ambazo zinatokana na huu mchezo. Kuelekea kwenye hizi tuzo siku ya Jumapili, kama alivyoelezea zitaanza saa 10 jioni hapo Hyatt. Kuna tiketi ambazo zinauzwa. Tiketi za kawaida ni shilingi 100,000, lakini pia tuna tiketi za aina nyingine ambazo tumelenga kwa ajili ya macorporate au watu wanataka kuchukua meza kama familia au kama ni kampuni naenda 1,500,000. Lakini pia tuna segment nyingine ya VIP. Gharama ya tiketi yake ni shilingi 1,000,000. Kwa hiyo kuna tiketi ya 1,000,000 kwa VIP, VVIP, kuna 1.5 milioni kwa ajili ya makampuni au familia wanataka kukaa pamoja, lakini kuna zile ambazo ni za kawaida zinakwenda kwa shilingi 100,000.
Zinapatikana hapa Champion Rise pia, lakini kwa kupitia mitandao ya kijamii tukawasiliana na ukafanya malipo kupitia njia ya kimtandao. So far mwitikio kweli ni mzuri na natarajia kupata watu kuweza kuhudhuria kwa wingi, na ambao hawajachukua tiketi zao tuwahamasishe waweze kuchukua tiketi kwa haraka, kwani nafasi ni chache. Ukiachia la hilo, pia ningependa kuwashukuru pia wadhamini wetu ambao wameweza kufanikisha hili zuri, ukianza na Pepsi ambao tuko nao, kuna Debis, kuna Just Fit ambao tuko nao, kuna Methane Pools ambao tuko nao pia Vision Sports. Kiufupi nielezee tu kwamba tuzo hizi kama alivyoelezea mkurugenzi zimeboreshwa zaidi na watu watarajie production ya viwango vya aina tofauti tukielekea mwisho wa mwaka. Nataka kidogo tuzo zetu kidogo tuzo za viwango. Nadhani kuna tuzo nyingi sana msimu huu. Nataka angalau hizi Athlete Awards ziweze kuwa na hamasa zaidi kwa Watanzania kiujumla.